Kuichoma Ukraine kwa nyuklia. Dunia imejaa wasiwasi kufuatia kauli ya Rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa yuko tayari kutumia silaha za nyuklia kuipiga Ukraine.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Mshauri wa usalama wa kitaifa wa Rais Joe Biden wa Marekani, Jake Sullivan, Jumapili iliyopita alisema Biden atajibu mashambulizi bila kusita ikiwa rais wa Urusi ataamuru shambulio la nyuklia. Hata hivyo, Sullivan hakufafanua jinsi gani Marekani itakavyojibu mapigo kwa Urusi. Aliongeza kusema Urusi inaelewa vizuri kile ambacho Marekani ingefanya katika kukubaliana na matumizi ya silaha za nyuklia nchini Ukraine kwa sababu imeshajieleza bayana kuhusu hatua hizo. Putin ambaye anachukuliwa kama mtu asiyetabirika, wiki iliyopita aliwaita wanajeshi wa akiba takribani 300,000 kwenda kuongeza nguvu katika vita yake na Ukraine. Katika wito wake huo, Putin alionyesha pia uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia, jambo ambalo limekuwa tishio kubwa kwa usalama wa dunia. Muungano wa kijeshi wa NATO unaoundwa na mataifa wanachama kutoka Ulaya Magharibi, Marekani, Kanada na Uturuki, ambayo ni hasimu wa Urusi, amekuwa kwenye wasiwasi mkubwa. Kiranja mkuu wa NATO ambaye ni nchi ya Marekani, ambayo pia ni ya pili nyuma ya Urusi kwa kumiliki silaha za nyuklia, imekuwa mstari wa mbele kuionya Urusi isithubutu kutumia silaha za nyuklia na la sivyo itajikuta kwenye majuto makubwa. Hata hivyo, duru za kiusalama zinaarifu kuwa nchi nyingi wanachama wa NATO hazimiliki silaha za nyuklia isipokuwa Uingereza inayoshika nafasi ya 5 duniani kwa umiliki wa silaha hizo hatari. Takwimu za kunakiri kwenye mitandao mbalimbali duniani zinaonyesha kuwa Urusi ndiyo ya kwanza kwa umiliki wa silaha hizo kiasi cha 6,257. Marekani ni ya pili kwa silaha 5,550 na China ni ya tatu kwa nyuklia 350. Ufaransa inafuatia kwa silaha 290 na Uingereza ikiwa na silaha 225. Pakistan silaha 165, India 156, Israel silaha 90 na Korea Kaskazini inamiliki nyuklia 50. Wakati dunia ikiwa kwenye wasiwasi mkubwa juu ya matumizi ya silaha hizo za sumu, duru za kijasusi zinadai kuwa huenda Rais Putin akatumia silaha ndogo za nyuklia ambazo huitwa silaha za kimbinu au za kimkakati. Kufuatia kuwepo kwa madai hayo, Rais wa Marekani hakukawia kumwonya Putin kuacha mpango huo aliouita kuwa utaleta mzozo mkubwa wa kijeshi ambao haujawahi kutokea tangu vita ya pili ya dunia. Ingawa silaha anazodaiwa kupanga kuzitumia Putin kwenye vita vyake na Ukraine zinaitwa nyuklia ndogo. Si ndogo kwa maana hiyo, kwani ni silaha kubwa kwa daraja la megaton, zikisogelea nguvu ya bomu la atomiki lililopigwa Hiroshima nchini Japan lile la mwaka 1945 na kusababisha madhara makubwa yasiyosahaulika. Mzozo wa kivita unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine, mbali na hofu ya matumizi ya silaha za nyuklia kutumika, umeleta madhara makubwa ya kiuchumi ambapo nchi nyingi zimekumbwa na njaa, ukosefu wa mafuta na nishati. Inakadiriwa kuwa zaidi ya viwanda 300 vimefungwa kwenye nchi za Ulaya na kusababisha ukosefu wa ajira. Sababu za kufungwa kwa viwanda hivyo inatajwa kuwa ni kushindwa kupata mafuta na nishati za kuendesha mitambo. Uhitaji wa mafuta, gesi na chakula umekuwa mkubwa duniani kutokana na vita vinavyoendelea kwa mwezi wa 7 sasa kati ya nchi hizo mbili ambazo zinatajwa kuchangia sehemu kubwa ya uzalishaji wa nafaka, mafuta pamoja na gesi. Mbali na kitisho kutokea kwa vita ya tatu ya dunia na matumizi ya silaha za maangamizi, wachambuzi wengi wa masuala ya uchumi wanasema hali ya uchumi wa dunia itaendelea kuwa mbaya na kutisha usalama wa nchi nyingi duniani. Matarajio ya kuongezeka kwa mfumuko mkubwa wa bei na mdororo wa uchumi kwa mataifa mengi kwa siku zijazo ni mkubwa, na hasa kwa mataifa ya dunia ya tatu ambayo uchumi wake unategemea misaada kutoka kwa mataifa yenye uchumi mkubwa ambao kwa sasa ndio unaliwa na kasi ya vita vya Urusi na Ukraine. Wanadiplomasia mbalimbali duniani wamekuwa wakikuna vichwa na kujiuliza ni jinsi gani dunia itajiepusha na hatari inayotokana na vita hii. Wengi wamekuwa wakiishia kusema wakubwa wakiamua, dunia itakuwa salama tena. Hii ina maana kwamba kama Urusi pamoja na Marekani na washirika wao wakubwa Wakikaa mezani na kukubaliana mahali ambapo wanakosana, moto wa vita ya Ukraine utazimika. Sasa ni lini na kwa njia gani Putin na Biden wanaweza kukutana huku wakitabasamu kwa ajili ya usalama wa dunia? Ni swali linalochelewa kupata majibu, lakini yote yanawezekana katika saa na siku isiyojulikana. Makala hii imeandikwa na Richard Manyota na kusomwa kwako nami Alison Shetui. Instagram Sheti Simulizi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.